Wakorintho wa kwanza 15:15. Adamu wa kwanza alipata pumzi akawa nafsi iliyo hai, lakini Adamu wa mwisho ambaye ni Yesu Kristo, yeye sio alipewa pumzi, yeye mwenyewe ndio pumzi inayohuisha. Kwa lugha rahisi, yule aliyempa pumzi Adamu wa kwanza aliyeumbwa kwa udongo, Adamu wa kwanza akawa nafsi hai, ndio Adamu wa mwisho ambaye ni Kristo Yesu. Yeye ni roho inayohuisha, yeye mwenyewe ni pumzi inayohuisha. Adamu wa kwanza alipokea pumzi ikamfanya kuwa nafsi iliyo hai, lakini Adamu wa mwisho yeye mwenyewe ndio hiyo pumzi yenyewe iliyomuhuisha ikamfanya akawa nafsi hai. Adamu wa kwanza ambaye ni Yesu Kristo, yeye ndio chanzo cha uumbaji. Ni Mungu aliyejifunua katika mwili, Mungu aliyevaa mwili akaketi pamoja na sisi, Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Kwa taarifa nzuri na habari njema alionao jioni ya leo, kwamba Mungu huyo ambaye aliumba kila kitu